Kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo Mungu ametupa neema, nataka tujifunze. Na leo kuna jambo nataka tuelewe. Kuna elimu ya aina ipi ambayo ni sahihi kwenye Injili sahihi na ya kweli. Kumbuka hapa duniani mafundisho mengi ya uongo ambayo hayana utajiri wa kweli na halisi wa Mungu yanaendelea. Na mwanadamu asipojua anaweza kuhisi yuko sawa, lakini kumbe hayuko sawa, kwa sababu baada ya utafiti imegundua 90% ya Wakristo wengi hawasomi Biblia, na hata kama wakisoma hawaongozwi na Roho Mtakatifu kusema atawafunulia ili wayaelewe maandiko. Na mwanadamu asipokuwa amejazwa Roho, ina maana ni mwanadamu ambaye hatopata matokeo ya maandiko na mafunuo ya maandiko. Wengi utasoma kama gazeti, kwa hiyo kupata mafunuo na kuelewa itakuwa ni ngumu. Wengi si kusema kwamba tunapobatizwa atapewa Roho, tunakuwa tumepokea Roho Mtakatifu kipawa, lakini hatujui nini cha kufanya ili yule Roho aweze kutufanya tuzae matunda. Kuwa na Roho Mtakatifu na kusaidiwa na Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wana Roho Mtakatifu lakini hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja na kuwa na Roho Mtakatifu ni kitu kingine. Unapobatizwa tu unapewa kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini kuongozwa na Roho Mtakatifu kuna michakato na mambo ya kufanya ili sasa aanze kukuongoza. Sasa kwenye darasa litakalokuja tutazungumzia hilo, lakini kwa sasa nataka tuangalie mafundisho ya uongo na utajiri halisi katika Kristo unaohitaji ni upi. Ukisoma Timotheo wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 3, maandiko anasema mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa. Mafundisho yapatanayo na utauwa ni mafundisho gani? Yale ambayo yanazungumzia mambo ya Mungu na mfumo wa Mungu, Mungu anafanyaje kazi, sio yale yanayokupeleka kwenye mambo ya kimwili. Kwa sababu sasa hivi mafundisho mengi makanisani wanafundisha zaidi ya mambo ya kimwili, namna ya kupata faida, namna ya kukua kibiashara, namna ya 1 2 3, namna ya uchumba, ndoa. Yaani kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kwenye Injili, ni mfumo sawa wa Injili, lakini kwenye kipengele cha mwisho. Kwa sababu Bwana alipokuja alisemaje? Kwamba alihubiri Injili ya toba na msamaha wa dhambi. Alihubiri watu watubu, waache dhambi ili waweze kupata uzima wa milele. Huo ndo msingi wa kwanza. Wa pili ni watu wajiandae kwamba majira ya mwisho yameshakaribia. Huo ni msingi wa pili wa Injili. Msingi wa tatu wa Injili ni uponyaji na miujiza. Kwa hiyo wengi leo masuala ya uponyaji, miujiza na masuala ya utajiri ndo yamemiliki Injili yote. Kwa hiyo watu hawafundishi njia ya Mungu, namna ya kuweza kutembea katika misingi, namna ya kujazwa Roho Mtakatifu, kutembea na vipawa vya Roho Mtakatifu. Kwa sababu mwisho wa mwisho mwanadamu asiye na chapa ya Roho Mtakatifu, huyo mwanadamu hatookolewa. Soma kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 30 mpaka 32. Akwambia tumewekewa muhuri na huyo Roho Mtakatifu hadi siku ya ukombozi. Kwa wewe ukiwa haujawekwa, hautembei na Roho Mtakatifu, ina maana siku ya ukombozi utaachwa, kwa sababu bila Roho Mtakatifu huwezi ukafunuliwa mambo ya kimungu, huwezi ukafunuliwa neno la Mungu. Utalijuaje? Mafunuo utayajuaje? Utaongozwaje? Utahuishwaje? Mwili wako utashindaje? Kwa hiyo ni jambo la msingi. Sasa ngoja nisome hapa ili uzidi kuelewa. Anakwambiaje? Mafundisho yanayopatikana na utauwa. Kwa mafundisho ya utauwa ya Roho Mtakatifu, mafundisho ya kuzijua nguvu za Mungu, vipawa, karama, kutoka mwilini kuingia rohoni. Kama hauhusiki kwenye hayo mafundisho, unafundishwa mafundisho mengine ya kimwili ya utajiri tu, ya maana unapotea na Mungu siku ya mwisho atakuacha. Lakini kitu tunaendelea kuona mstari wa 4 anakuambiaje? Amejivuna wala hafahamu neno lolote.
Anakuambia ina maana mtu yeyote anayefundisha mafundisho ambayo ni nje ya utauwa, nje ya umungu kabisa, huyo mtu amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda, ugomvi, matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Wengi wahubiri wengi wanahisi kuhubiri Injili au Wakristo wengi ni njia ya kupata faida. Ndio maana wahubiri ameanza kuhubiri siku mbili tatu, ana magari ya kifahari, ana majumba ya kifahari na anatamba kwa hayo, akihisi Injili ni kwa ajili ya hayo. Lakini Yesu akasemaje? Jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haupo kwenye wingi wa mali alizonazo. Soma kile kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 15. Maisha ya mwanadamu ambaye amepotea ni mwanadamu ambaye pia anawapoteza na watu wanaomsikiliza. Ukisikiliza mhubiri anatamba zaidi ya vitu vya kimwili, ina maana anataka pia na waumini wake wajikite kwenye hayo. Mwisho wa mwisho nini kitakachotokea? Wote watapotea, mhubiri na yule aliyehubiriwa. Kwa nini? Ni kwa sababu hawazingatii misingi ya Injili na hawamhubiri Kristo wa kweli. Kristo wa kweli anaangalia neno lake na lile fundisho lake na kila alichoahidi. Maana ukombozi wa mwanadamu haupo kwenye wingi wa mali utakazokuwa nazo duniani. Upo pale unapoacha dhambi. Upo pale unapojua kwamba Kristo yeye kuja hapa duniani amekuja kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu kutokana na dhambi aliyokuwa nayo. Kumbuka, kama ni utajiri, Mungu alishabariki toka zamani. Ndio maana wewe unaweza usiwe umeokoka lakini una fedha nyingi. Lakini pia muda mwingine unakuta mtu hajaokoka ana mali nyingi za kimwili. Kwa injili kubwa kikubwa haijaja kwa ajili ya kutupa vitu vya kimwili. Kwa sababu vitu vya kimwili kuvipata wewe unaweza kuvipata, na unaishamwamini Kristo utavipata ukitembea katika misingi yake na sheria yake. Ila anachohitaji ni wanadamu wafikirie toba. Anachohitaji ni mwanadamu aache uovu. Anachohitaji mwanadamu afikirie kumrudia Mungu na upendo wa Kristo, sio kupenda vitu. Huwezi ukapenda vitu vya Mungu na haumpendi, hutovipata. Wengi wamedanganywa, hata ule uhuru wanaotangaziwa au utajiri wanaotangaziwa, mwisho wa mwisho wanajikuta wametoa, wamefilisiwa, kwa sababu wanakutangazia uhuru ili wao wapate kitu. Sasa kama ni kutangazia uhuru, kwa nini pia wachukue kitu chako ulichonacho? Kama ni fedha, watakwambia toa chote ulichonacho. Alafu ukishatoa wewe unaenda mikono mitupu, huna chochote. Wengi wametoa mitaji yao, wengi vile vitu walivyokuwa navyo ambavyo vingeweza kuwasaidia iwe ni chanzo cha kutengeneza maisha yao, wamedanganywa, wametapeliwa. Mwingine anakwambia ili kuniona toa milioni, toa laki ngapi. Alafu mwisho wa mwisho kile ulichonacho ambacho kingekusaidia ndio hicho unakitoa. Kwa sababu gani? Hawajui, hawafahamu, watu wanatembea gizani. Kumbuka, kumtumikia Mungu sio hisia. Lazima umtumikie Mungu katika maarifa. Si kila mtumishi umwamini, ni lazima uchunguze roho. Yohana wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza anakuambia usiziamini kila roho, zijaribu hizo roho. Na mimi ndio maana nakwambia usiniamini, usikimbie kuniamini amini. Ijaribu ile roho inayoongea na wewe. Je, imetokana na Mungu? Ni ya Roho Mtakatifu au ni roho ya kishetani? Kwa sababu hata roho za shetani zinaweza kuvuvia maandiko yawe kama na nguvu, inaonekana ni ya Mungu, lakini ipo katika hekima ya mwanadamu. Na mtu anayesikiliza sio kusema anapata roho wa Mungu. Mwisho wa mwisho unashangaa kwenye ulimwengu wa roho, unaanza kuona mtumishi anataka kuzini. Unashangaa kwenye ulimwengu wa roho, unaona vitu vya ajabu, lakini wewe unakimbia vitu vya mwilini na kumbe rohoni unaibiwa. Stuka rafiki yangu, tofauti na hapo utafanywa kama Adoni-Bezeki aliyechukua wafalme 70 akawakata vyanda vya vidole vya mikono na miguu akaweka chini ya meza, wakaanza kula makombo. Unaona ni mfalme, unahisi unaenda kupata faida kwa mtumishi fulani, lakini kumbe ndo unaenda kuibiwa, kukamatwa, kunyongwa, na mwisho wa mwisho Unaenda jehanamu na hakuna chochote cha maana utakachopata. Kwa hiyo ndio maana mimi nakuambia stuka toka usingizini, maana usipojua, usipoelewa, usipofahamu, mwisho wa mwisho ni majanga na kilio na kusaga meno. Nataka haya maneno niyaurudie, niyasome ili uweze kuyaelewa, ili yakusaidie. Timotheo wa kwanza 6 kuanzia 3. Maandiko anasema yasikilize kwa makini, yatafakari, yajue, yaelewe, alafu badilike. Timotheo wa kwanza 6:3. Maandiko anasema mtu awaye yoyote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatikanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali anawazimu na kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shauku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani kuwa utauwa ni njia ya kupata faida, njia ya kujitengenezea fedha, njia ya kukuza na kupanua hirizi zao na vitambi vyao na kuendesha magari ya kifahari, huku wengine wakiwa watumwa na wakiibiwa fedha zao. Lakini pia namba 6 anaendelea kusemaje? Anasema hivi, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kutaua, kumtumikia Mungu na kuridhika ni faida kubwa. Mstari wa 7 anakuambiaje? Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ndio maana hata watu wote wanaotamba hakuna aliyewahi kuondoka na kitu duniani. Ndio maana lazima ukae utafakari, angalia mawazo yako na akili zako katika Injili. Usitafute vitu vinavyoharibika. Ni kweli utapata fedha, lakini akili yako ikiwa huko utaangamia. Maandiko yanasemaje? Hata matajiri wa dunia hii wasijivune, bali watoe ile fedha, wao tayari kusaidia ili waweke hazina mbinguni. Kumbuka hivi vitu utaviacha duniani na vitaoza, vitapotea. Lakini wewe je, umeweka misingi gani ya maisha baada ya hapa? Kwa hiyo vitu vya duniani ambavyo leo unahubiriwa, umejiweka, unadanganya, unadanganywa, umedanganyika, unavitafuta zaidi, umemwacha Mungu na unaacha kujitoa kwa ajili ya wahitaji, unaacha kufuatilia masuala ya kimungu vizuri na kujua vipawa na karama na kumpenda Mungu. Wewe unajikita kwenye vitu vya mwilini ambavyo hivyo vitu utaviacha, na huenda utakaoachia hawatovitunza, na hata kama ukiviacha unakuta hakuna chochote cha maana. Wewe unajinyima, haupati chochote, na mwisho wa mwisho vile vitu utaviacha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni udanganyifu, kwa sababu vitu ambavyo vinaonekana vingi vyote ni vya muda, lakini vile visivyoonekana, Mungu Baba, Mwana na Roho, ni vitu ambavyo ni vya milele. Tukijikita kwenye vitu visivyoonekana vya milele, tukalenga kule Kristo alikotaka kutupeleka, ndipo tutashinda. Lakini tukipelekwa juu ya watumishi wa uongo, wadanganyifu, matapeli wanaotupeleka sasa kwenye njia za udanganyifu, mwisho wa mwisho tutaishia jehanamu ya moto. Stuka rafiki yangu. Maandiko yanaendelea kusemaje? Walakini utauwa au utumishi pamoja na kuridhika ni faida kubwa. 7 anakuambiaje? Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi tukatoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Watu kupenda fedha wamejiuza. Watu kwa sababu ya kupenda fedha wametapeli, injili imegeuka utapeli. Watu kwa sababu ya kupenda fedha wanafanya biashara kwenye injili, wanauza nguvu ya Mungu, kitu ambacho sio kweli. Watu kwa sababu ya kupenda fedha wanatamka maneno laini kwa wanadamu ili wawadanganye, ili wawatengeneze faida. Lakini neno la Mungu linasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bali wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi na upole. Piga vita vile vizuri vya imani, Shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungame maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Fanya yaliyo mema, ndipo utathibitika. Lakini ukienda kwa tamaa na udanganyifu wa mafundisho ya uongo, mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.